Naam Shekhe, labda nikusomee swala ambalo nimetumiwa hapa.
Naam, naam.
Naam, ni swala ambalo ni video ndo nilitumiwa, nikasema wakanambia kama nikutumie ili utufafanulie maneno ya shekhe wetu huyo ambaye amesema hayo maneno.
Naam. Naam.
Alikuwa anasema kuhusu wanawake, kuhusu mke, umuhimu wake ndani. Akasema kama mwanamke yuko na haki na yeye ndani kwake. Anaonyesha kama mwanaume usiingie nyumbani kifua mbele na kuanza kuuliza mbona hichi kiko hivi au kile kiko vile, au kuanza kumuuliza pale pako hivi, pale pako hivi, mbona hakufanya kile. Anaonyesha kama usimwambie afanye kitu chochote kile, kwa sababu sio lazima akufanyie chochote. Wala Allah hajasema mwanaume ni komando au ni mtu wa kumlazimisha mwanamke kufanya jambo ndani, bali mwanaume ni mlinzi wa mwanamke. Kwa hiyo ukitaka mtu ambaye atakufanyia kitu ndani, unatakiwa uende ukatafute mtu ambaye utamlipa. Kwa hiyo mwanamke sio lazima akupikie wala akufulie wala kukoshea vyombo wala kufanya kazi yoyote ndani. Kwa hiyo akaonyesha kama ila akifanya hivyo atapata huruma wa Allah.
Hapana. Amechukulia kauli dhaifu. Huyo shehe anasema hivyo, kachukua kauli dhaifu. Mwanamke asipiki chakula, sio wajibu wake, wala asitengeneze nyumba. Hapana, hizo kauli dhaifu hizo, kauli dhaifu, sio kweli hizo habari. Unajua dalili ziko wapi? Dalili ni hizi. Dalili ya kwanza anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, watanazaa al-ulama hal alayha an takhdimahu fi mithli firash al-manzil wa munawalati at-ta'ami wash-sharab wal-khubz wat-tahn wat-ta'am limamalikihi wa bahaimihi mithlu alaf dabbati wa nahwi dhalik. Ulama wametofautiana kuhusu mwanamke kumfanyia kazi mume wake, mathalan kutandika kitanda na kumpa chakula, kinywaji na mkate na kutwanga. Leo tuko na bahati hawatwangi wanawake, kuna bahati hawatwangi. Zamani tuko wadogo tunakuwa tunaona mama zetu wanatwanga mihogo kwenye kinga ili watu wale ugali. Hapa pajakuwa ulimwengu wa mashine na maendeleo. Wakati wa Mtume ilikuwa ni zaidi ya hivyo. Unachukua jiwe, unaweka ngano chini ya jiwe, unazungusha jiwe la juu, ngano zinatwangwa hivyo mpaka mwanamke unaota mabobela, mikono inakuwa na vibaka, inachubuka. Sheikh Islam anasema faminhum man qala, kuna ulama wanasema la tajibu alkhidma, si lazima mwanamke kumfanyia hizo kazi mwanaume. Anasema je, wa hadha alqawlu dhaif, wa hadha alqawlu dhaif, hii kauli ni dhaif. Kisha kaendelea sema waqila wa huwa as-sawab wujubu alkhidma, na ikasemwa ndio sahihi, ni lazima mwanamke kumfanyia kazi mume wake. Fa inna zawja sayyiduha fi kitabillah, mwanaume ndio boss wa mwanamke kwenye kitabu cha Allah.
Sio hizo kauli zenu za Ulaya. Hana adabu huyu mume wangu. Wewe mwambie mume wako hana adabu. Wewe ndio una adabu. Wa hiya aniyatun indahu bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala al-ani wal-abd al-khidma. Na mwanamke kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa ni msaidizi wa mume, na msaidizi maana yake ni kufanya kazi. Sheikh al-Islam akaendelea kuzungumza maneno yake marefu kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya pili karatasi ya 234 mpaka afika kusema dalili sasa za kuonyesha mwanamke lazima atumwe, kwa sababu mtu anasema hawa ni Sheikh al-Islam sio mtume, mimi nataka nimsikie mtume tu. Sawa. Kwanza ametoa dalili za kiakili za kilojiki, akasema ya kwanza, fa inna qiyama ar-rajuli bil khidma yuaddi ila amrayn mutabayinaini tamam at-tabayun. Mwanaume akilazimishwa au akimwambia mwanamke wewe sio lazima ufanye kazi ya ndani, mwanaume ndio afanye, kuna mambo mawili yatalazimika: an yanshaghila ar-rajulu bil khidma an as-sa'i waraa ar-rizqi wa ghairi dhalika min al-masalih. Ikiwa mwanaume ndio anafanya kazi ya nyumbani, kupika na kuosha vyombo na vinginevyo, atashughulika kutokwenda kutafuta riziki. Kazi ya mwanamume ni kwenda kutafuta riziki ya kuleta nyumbani, na kazi ya mwanamke ni kubaki nyumbani, anapika, anatengeneza nyumba na kulea watoto. Watabqa almar'atu fi baytiha atlan an ay amalin yajibu alayha alqiyam. Unaonaje mwanaume anaenda kufanya kazi, mwanamke tena anabaki nyumbani anajipaka wanja na anajipaka hina, ameweka kama bibi harusi, kila siku ni bibi harusi, amekaa tu mafigani pananuka, chooni ndio sisemi, watoto wako vibaya vibaya, vyombo havikuoshwa, chakula hamna. Eti huyu anaenda kutafuta, anakuja anakutana bibi mzuri, mgujwa mwingine kaikaa, iko kwenye TV anaona seri, utazani kama ni sashe ya maji, yani imeregea isipasuki, makucha marefu. Anaendelea anasema, wala yakhfa fasadu hadha fi shari'ati allati sawat baina az-zawjayn fi al-huquq. Hili haliendani na lojiki, kwa sababu dini imelinganisha haki za mwanamke na mwanaume. Bal wafaddalat ar-rajulu 'alayha daraja, wafaddalat ar-rajula 'alayha daraja, sheria imemfadhilisha mwanaume awe juu daraja mwanamke. Walihadha lam yuzil ar-rasul sallam shakwa ibnatihi Fatimata alayha salam hinama, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurejesha mashtaka ya Fatima alipokuja kumshtaki mume wake, akasema atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam tashku ilaiha, huyu ni Aisha nanukuu, ma talqa fi yadiha min arraha wa balaghaha annahu ja'ahu raqiq falam tusadifhu fadhakarat dhalika li Aisha falamma jaa akhbarathu Aisha. Almuhim, kwa Kiswahili tufupishe Kiarabu maneno mafupi. Fatima alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia kwamba ametwanga sana mpaka mikono imeota mabobela. Alipofika nyumbani kwa Mtume hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona Aisha, akawa alimwalisia. Usiku Mtume akaja akamkuta Ali na Fatima wako kitandani wanataka kulala.
Wakataka kuamka, kaambia bakieni hivyo hivyo kitandani kwenu. Akakaa kwenye kitanda chao, wakawa wanagusana naye, wanasikia gisi kuna baridi, kuna kipindi cha baridi. Akawaambia ni kuelekezeni bora kuliko yenye mnataka. Wakasema ndio. Akamwambia fasabbiha 33, semeni subhanallah 30 mara 33 mkipanda kwenye kitanda, na mseme alhamdulillah mara 33, na mseme Allahu akbar mara 33. Fa khairul lakum min khadimin, ni bora kuliko kuwa na mtumishi. Kama kisa anavyosema huyo atafute mtumishi, ni bora kuliko kuwa na mtumishi. Pamoja na kuwa mtume anajua binti yake anateseka na kutwanga. Qala Ali fama taraktuha ba'd. Qila wala layla Siffin, qala qila wala layla Siffin, qala wala layla Siffin. Ali akasema niliposikia hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sikuthubutu kuacha hizo adhkar na kupanda kwenye kitanda. Wakati hata wakati wa vita ya wewe na Muawiya kwenye vita nzito, usiku ulikuwa ni mzito, watu wamekufa, akasema nayo wakati sikuachaga hizo adhkar nikipanda juu ya kitanda. Allah alhamdulillah mara 33, subhanallah mara 33, Allahu akbar mara 34. Usiachage hizo adhkar unapopanda kwenye kitanda chako. Alipokea hadithi ya Imam Bukhari. Sheikh Al-Albani anasema فأنت ترى أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل لعلي لا خدمة عليها وإنما هي عليك، وهو صلى الله عليه وسلم لا يحابي في الحكم أحدا. Tazama Mtume صلى الله عليه وسلم hakumwambia Ali bana unanitesea binti yangu, kazi ni za kwako wewe mwanaume. Na Mtume alikuwa haogopi mtu katika haki. Mtume ambaye alikasirika mpaka akatoa hutuba kali sana aliposikia kama Ali anataka kumparika binti yake kuwa mke wa pili, akatoa mawaidha kumkataza kwenye mimba. Inakuwa vipi mtume asikie haya kumkataza Ali ibn Abi Talib, usimtesee mwanangu, fanya kazi wewe? Na haya maneno Ibn Qayyim ameyasema pia na yeye kwenye Zadul Mi'ad. Sawa. Kisha Sheikh Al-Albani akasema kabla Sheikh Al-Albani aliweka, naam, Sheikh Al-Albani aliweka mlango wujubu khidmati almar'ati lizawjiha, ni lazima mwanamke kufanya kazi za ndani za mume wake. Hadithi ya pili, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la tuaddi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah. Mwanamke yeyote atakayethubutu, mwanamke wa Ulaya, nisikie, Waafrika wako hapa, Waafrika wakithubutu watapigwa vibaya. Nyinyi wa Ulaya ndo hakuna kupigwa, sikilizeni na mchezo. La tu'dhi, Mtume anasema la tu'dhi imra'atun zawjaha, kasema vibaya, la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, mwanamke yeyote atakayethubutu kumuuzi mume wake duniani ajue kwamba ananaji kule mawinguni pepuni, mke wake wa pepuni, kama ni mwanaume mwema. La tuudhihi qatalakillah, wewe binti ya mzee Makopo, acha kumuuzi mume wangu wa pepuni, Allah kuue, fa innama huwa indaki dakhil yushik an yufariqaki ilaina, huyo kwako tumekuazima muda si mrefu, tunatamani aje huku kwetu. Eti mume wako anakufa unalia, au uko unamuuzi. Hadithi ya tatu, ataitu rasul, mwanamke anasema ataitu rasulullah sallallahu fi ba'd alhaja, nimemwendea mtume niko na haja fulani. Faqala ai haja adhatu ba'l, mtume akamwambia wewe bibie una mume? Qultu na'am, akasema ndio. Wale wanafanya kisa shia anataka kunichumbia. Qala kaifa anti lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza vipi una mume wako, mnaishi vipi? Qalat ma alu, La uqassir fi ta'atihi wa khidmatihi, maana yake Sheikh Albani nafasi la ma'alu, eti sifanyi upungufu katika kumtii na katika kumfanyia kazi. Huyu ni Mtume Sheikh, achana Sheikh wako wa Kiingereza, illa ma ajastu an, labda nikishindwa hapa ndio siwezi nikajiua. Qala fanzuri aina anti minha, Mtume akamwambia sasa jichunguze bibie, jichunguze, fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mume ndio pepo yako na ndio moto wako. Hadithi sahih. Hizo hadithi kusomeni sahihi eh? Lakini najua kama wanawake wanakasirika eh? Ah, sasa Uislamu utakuwa sasa umetuonea sisi. Ah, usikasirike, usikasirike. Pako fungo lako na wewe. Sheikh Albani anasema hii haina maana kwamba ndio mwanaume uweke mgujo mwingine. Mwanamke anatoka kazini yeye anatumika. Wewe uko tu kwenye TV, mgujo mwingine. Ni kuona mechi ikiisha ligi ya Ufaransa unaelekea ligi ya Uingereza, ikiisha ya Uingereza mpaka ya Saudia, washanunua wachezaji wakuu, unaenda na ya Saudia na Marekani, ligi ya Marekani unaenda, umeshamaliza ligi zote. Mume ndio wa kupika, mume wa kuosha vyombo, wa kuweka kitanda, wa kuandaa watoto na kazini anaenda. Ndugu yangu, acha mambo kama haya, huu ni utapeli na ubwegi. Anasema Sheikh Albani, hii sio maana kwamba haifai mwanaume kumsaidia mke wake kazi. Sawa? Anasema hasa ikiwa mwanaume kama mke wako hatumiki, wewe unatumika, umetoka huko kwenye mihangaiko yako ukajikutana pako nafasi yako ya kumsaidia mke wako, fanya hivyo. Akafika anasema Aisha anahadisia eti kana sallallahu alaihi wasallam yakunu fi mihnati ahlihi, yani khidma ahlihi, fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anamuuliza Mtume alikuwa aishiaje ndani kwenu? Eti alikuwa anafanya kazi za ndani. Mara unaona Mtume kwa mafigana, yeye anaosha vyombo, Aisha kuna songa ugali, anapika chakula. Mara unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chooni anapasafisha, Aisha anatandikia watoto na kusafisha na kuweka mazingira vizuri chumbani. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesikia? Sasa ikiwa kama nyote mnatumika, hukumu inabadilika. Ikiwa kama nyote mnatumika, bila shaka huu mwanamke sataleta riziki nyumbani, si mtaweka mezani, si mtapiga pasu zako na za kwake, sema kulipa nyumba, chakula na zingine za kwake anabakia nazo na wewe unabakia nazo. Maana yake aisha kusaidia kwenye haki zako, sababu katika haki za mwanaume kumlisha mwanamke, kumvisha na kumlaza nyumba, hizo ni haki zako. Lakini la sivyo mwanamke naye anafanya analeta na wewe unafanya. Kama ni hivi, maadamu ashakusaidia kwenye haki zako, na wewe unalazimika umsaidie kwenye haki zake za kupika na za na vitu vingine. Tatizo, kuna kesi nishawahi kukata mimi, nakutana mwanamume yeye hafanyi kazi. Mwanamume hafanyi kazi, mwanamke ndo anafanya kazi, yeye anabaki tu analala, mwanamke amfanyie kila kitu. Hizi kesi nishazisikia Ulaya, nishazikata, zishanivunja masikio. Hii yote sio sahihi. Kwa hiyo nadhani kama itakuwa imefahamika, walillahi alhamd. Naam, dini yetu ni dini nzuri sana. Imegawia wanaume haki zao tatu, bana wewe mlishe, mvishe na nyumba lipa. Na wewe mwanamke una haki zako tatu: pika, kazi za ndani, yani kazi za ndani, na pia kumuitika kitandani na kumtii. Mwanaume anaongezeka ya nne, na pia naye akikuhitaji mwanamke. Lakini hizi haki mkikubaliana, msaidiane, mwanamke achukue za kwako fulani au achukue za kwako fulani, kukubaliana, ndio aya inaingia waashiruhunna bil ma'ruf, ishi na wake zenu kwa uzuri. Wallahu a'lam.
Naam Shekhe, naona kuna swali limeongezeka la kwenye hiyo hiyo mada. Ameandika anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anauliza anasema, shekhe, maana yake hapawagi mme mkosa adabu? Na nimesikia unasema mwanamke ni msaidizi, unamaanisha kijakazi ama msaidizi kivipi? Kwa maana hatujawahi kusikia kwamba wake wa Mtume sawa ni wasaidizi kihivyo.
Sawa, swali zake nzuri hapo, najua kama nimegusa, nimetuonyesha donda, lakini dawa ipo. Tukisema mume akusagia adabu, tunakusudia kwamba kawaida hivi unaweza kumwambia mzazi wako umenikosea adabu. Kwa lugha za Ulaya tunaweza kusikia mdogo anaambia mkubwa kama amekosea adabu, japo kwa mkubwa wangu lakini amekosea adabu. Haya mambo sio sahihi. Kwa wazee wa zamani wakisikia haya mambo ni aibu. Au kumwambia mzazi wako, kweli japo kwa mzazi wangu lakini hapo mmekosea adabu. Yaani wewe kusema tu hivyo ni kukosa adabu. Kawaida mtu akiwa juu yako daraja yakosea adabu, anaweza akakukosea, akakufanyia kosa, lakini hapana tena kukosea adabu. Ndivyo jinsi ilivyo. Mme wangu kwa kweli hapo utakuwa umekosea sana, lakini umekosea adabu. Hizi ni lugha za watu wa Ulaya, hazikuwagi nyumbani, kwa sababu adabu maana yake nini? Ni mtu wa chini, mtu wa juu, mtu wa chini kumkosea mtu wa juu. Mtoto kumkosea mkubwa ni utovu wa adabu. Mtoto kumkosea baba au mzazi ni utovu wa adabu. Mke kumkosea mume ni utovu wa adabu. Lakini baba mzazi anaweza kumkosea mtoto na mtu mkubwa anaweza kumkosea mtoto. Sawa. Na ndio maana wana wa Afrika wakikutana, mtoto wakikutana huko anatukana na mkubwa wako. Tena mkubwa ndio kuchokoza, wanasemaga aje? Yule ana adabu, anatukana na mkubwa wake. Yeye ndio alimuanza, hata kama alimuanza, si ndio wanasemaga hivyo nyumbani. Hii ni sahihi Sheikh. Ulaya wanaibomoa hii, wanaharibisha vijana wetu, lakini sahihi. Mpaka Mtume akasema laisa minna man lam ya'rif man lam yuwaqqir kibarana, hayuko pamoja nasi asiheshimu wakubwa. Ama watu wadogo alisema asiyeheshimu wadogo. Mtume akasema hayuko pamoja nasi asiyeheshimu wadogo. Hayuko pamoja nasi asiyewahurumia wadogo. Kwa mzazi wewe kinachohitajika kwa watoto wako ni kuwahurumia, hapana kuheshimu. Mkubwa kinachohitajika ni kuwaheshimu wadogo. Afwan, mkubwa ni kuwahurumia wadogo, sio kuwaheshimu. Mume ni kumhurumia mke, sio kumheshimu. Ama mke ni kumheshimu, mtoto ni kumheshimu, na mdogo ni kumheshimu. Sawa. Wasaidizi, tunasema wanawake ni wasaidizi kwa nini? Yaani tunakusudia kija kazi vile. Unaona sasa. Unaona kisa mambo yanaenda. Huku leo waliwapa wanawake haki sana mpaka yani mtu anaweka kifua mbele. Mwanamke anaweka kifua mbele. Kifua chako kinaweka mbele, hakistahili hata kuwa mbele. Kichunguze vizuri tu. Unajidanganya. Nilikuwa nakusudia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad a'anahu ala shatri dinihi falyattaqi llaha fi ash-shatri al-baqi. Rawahu at-Tabarani fi al-Awsat wal-Hakim wa min tariqihi al-Bayhaqi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayeruzukiwa na Allah mwanamke mwema atakuwa Allah alimsaidia, alimpa usaidizi wa nusu ya dini yake. Amche Allah sasa kwenye nusu yenye kubaki. Ulama wakasema hapa Mtume anamaanisha atakusaidia kwenye nusu ya dini yako. Yani manake unakuwa ukitaka kusali nguo safi zipo hapo, hazina najisi, ameshaziandaa. Chakula unakula ili uende kusali vizuri, mwabudu Allah tabaraka taala. Kitanda kitandika vizuri na kupumzika vizuri. Ndio ulama wanasema hiyo ndio nusu ya dini anakutekelezea. Pia anakupa utulivu hata wa mwili. Mpaka mke wa Zubair ibn Awam alikuwa anaenda kufanya kazi kwenye shamba la Zubair ibn Awam, anachoka sana. Anasema mwenyewe Asma binti Abi Bakr, wakati baba Abubakar ndio akaleta usaidizi fulani Ndio nikasikia nimepumzika. Abubakar akaenda kumwambia mume wake, utanitesea, unaniua binti yangu. Kwa hiyo mwanamke mwema ni usaidizi wa mume wake mwema kuingia peponi. Katika kisa ambacho kinaweka wazi sana hilo, nishawahi kukitoa. Jamaa mmoja alikuwa anashindana na mwenzake kuwahi alfajiri wa kwanza msikitini. Kila akija akijitahidi kwa mapema, kutana jamaa ameshafika msikitini alfajiri. Kila akija kutana ameshafika msikitini alfajiri mapema. Ule jamaa akamwambia, bana, mimi acha nikwambie ukweli, mimi nakuwa nashindana na wewe nifike msikitini mapema, lakini kila nikija nakutana umefika mapema. Sasa nitafanya aje ili nikutangulie? Akamwambia, hautaniweza, mimi niko na wake wawili, mimi niko na wake hawa wawili. Sasa wanashindana kuniandalia maji ya kuoga, maji ya kutawaza, kanzu, mafuta uzuri ya mimi kwenda msikitini. Wanashindana. Kila huyu anataka afanye kabla ya mwenzake, wanashindana, niko kwenye raha, niko kwenye raha, nimesilalia matunda. Kumbe ndio hivyo. Sawa. Na akajiongeza. Alipojiongeza Sheikh, hakurudi kusali tena msikitini. Hakurudi tena msikitini kuja kusali, kwa sababu alioa wanawake sio. Wewe usiende kwenda kuoa wake wawili kwa kufuatilia kumbu tu. Watakutokea kuani. Hasa kutana sio. Kwa hiyo hatukusudika mwanamke ni kijakazi au ni mtumwa. Dini ishagawa. Usiseme sasa mimi kifanya kazi ya ndani akana yuko mtumishi. Hapana, dini imekugawia. Wewe fuata tu haki za mwanaume uzione na wewe. Yaani dini itaka huyu afanye hizi kazi na huyu afanye hizi kazi. Ndio maana maisha yanaenda vizuri. Unazikana. Lakini sasa tatizo la wazungu wenyewe waligawa hizi kazi, ndio maana zinavurugana ndoa huku Ulaya hazithibiti. Usizani kama kwa Afrika tu, hata wazungu wenyewe ndio sababu miaka 2 wakienda sana miaka 8, na ndio ndoa za Ulaya. Ni kwa sababu walifanya vurugu kwenye kazi. Ukiwapa watu wakachangia kazi hawatafika. Lakini dini imefanya vizuri, kama mwanaume kazi yako ni hizi, mwanamke kazi yako ni hizi. Mwanamke ukipendelea ukapendelea ukaona mimi nitaweza nikasaidia baadhi mume wangu sijali, na mwanaume kwa mimi nataka kusaidia baadhi mke wangu, mtakubaliana. Safi. Yaani ukienda kwenye misingi ya dini safi kabisa. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh,
Naam.
kuna swali liliingia wanauliza hivi, eti hakuelewa vizuri kuhusu ikitokea mwanaume akamtukana mke wake matusi yale ya laana, akamtukana mpaka mzazi wa mke wake, anakuwa sio mkosa adabu au ni lugha inakuwa imetuchanganya?
Sawa, anakuwa alimkosea adabu mzazi. Si unaona inafika ingia pale penye kumkosea adabu mtu mkubwa, anakuwa alimkosea mtu mkubwa adabu. Hata ikiwa mwanamke mke ni mkubwa kuliko mume, hata kwa alikukosea adabu wewe, akikutukana, alikuwa alikukosea, alifanya kosa. Lakini akitukana wazazi wako hakukosea adabu wewe, aliwakosea wao, hakukosea wewe. Katika swali ambalo nimewahi kusikia, ndio mara kwanza nilisikia, nilikuwa sijasikia kwenye umri wangu. Mtu mmoja ananitumia hoja, ananiambia, Sheikh, wewe ulituambia kwamba kile kisa cha Aisha radhiallahu anha na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda makaburini, ulituambia kwamba ni dalili kwamba si lazima mwanaume anapotoka nyumbani kumuaga mke wake, lakini mwanamke ni lazima. Ukosefu wa adabu. Yeye anatoka nyumbani aje, anaingia kama nani? Nikashtuka. Nani akosea adabu? Mume. Akaniambia ni ukosefu wa adabu, ataingia yeye kama nani? Bila kupiga hodi, bila kusalimia, anatoka ananikosea adabu mimi. Nikaelewa kwa nini anasema hivyo. Kwa sababu ana pesa, hakuwa anastahili kuwa nazo. Basi ndio hivyo, wazungu wameamua kuharibu mambo, ndio maana ndoa zinavunjika. Wazungu wenyewe mpaka mtu anashindwa kuishi na mwenzake, Anaishi na mbwa. Nakutana na mzungu yuko na mbwa 4 barabarani. Acha mimi niko na watoto 4, yeye ananishangaa mimi. Baadaye mimi kumshangaa bana, wewe unaishi na mbwa 4. Zinataka kukidhi haja unatenga na nini? Sachet. Acha mimi watoto 4 wanashangaa. Eti wengi. Watoto 4 wengi. Baadaye mwambie mbwa 4, mbwa 4 nyingi. Anakaa nazo kuna wakati zinalia ndani. Zinamtoa nje usiku kwenye baridi, sijui anatoka lazima zitoke zitembe. Ya subhanallah. Nini tena nakimbia mauzi ya watu. Kuishi na watu na uzi. Yaani wazungu kweli wako na akili za kutengeneza ndege na lakini kuna fasi unaona kama akili zao ziko miguuni. Hawana akili kabisa katika sekta za kiakhera kweli. Ndio maana Allah akawatusi. Allah akatia dosari akasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Kidunia kuboresha mambo ya ahadi, kazi na nini, hayo wanajua, kutengeneza ndege na vinginevyo, lakini kwenye sekta ya kiakhera hawajui. Sasa mzungu kuliko kuishi na mwanamke na muuzi au mwanamke kuliko kuishi na mwanaume na muuzi, bora ishi na mbwa. Nyinyi mnajua pamoja nani? Tuko Ulaya watu wengi. Nikisema uongo mtanikadhibisha. Hizi ndoa zenye haziko Afrika, eti mume na mume wanaishi mbali. Sisi ziko Ulaya. Huko na nyumba yake, kuna nyumba yake. Tunaona tukihitajiana. Si mambo ya Ulaya. Hiyo ni ndoa. Mpaka na Waafrika washafanya hizi habari. Ewa sisi tuandike kule serikalini kwamba hatuko pamoja. Hayo ni mambo ambayo hayafai. Yote hayo ni kutokana na nini? Wameshindwa kuishi pamoja kwa sababu wameenda kinyume na gisi dini imefundisha. Kwa dada zetu, endeni gisi dini imefundisha. Ikaeni majumbani kwenu, ngojeni waume zenu wawaletee. Ikiwa kama mmekubaliana na waume zenu kwenda kuleta, saidianeni kazi za nyumbani. Na wanaume na kushaurini, fanyeni hiyo. Wallahi, maisha kitabu na sunna ndio maisha yana stress na ndio maisha mazuri. Msiwaoni hao wazungu sio wanavyoishi eti wamependeza na nini, wanaishi maisha mabaya, roho zao hazina utulivu, kwa sababu hawana kitabu na sunna. Na wenye wakipata bahati ya kusilimu wakajua dini, wanafurahi, wanalia. Sio na video mtu mzungu anasilimu analia, anasikia utulivu wa nafsi. Kwa hiyo sisi Waislamu tuko tunakimbia wapi? Wenyewe wanakimbilia kwetu, sisi tunakimbilia kwao. Ajibu. Wallahu a'lam.